That is it. Mbona haijawahi haikuwa inipata? Mimi nilijiuza last year. Hii mwaka hata sijawahi jiuza. Nilijiuza last year because sikuwa na do. Na nikaanza kupata do, nikaanza kuona we this money is too much. Nikaendelea until God akatuma ule mzungu niliwaambia. Huyo mzungu akakuja akanichenjia life kabisa na akanipea pesa zenye I needed until now. Sijawahi kuwa na hiyo story ya kujiuza tena. But I usually come here to tell you stories. Mimi sitakangi mnijudge ama mniulize maswali. HIV inaweza kupata in any way, si lazima sex na nyinyi. Mbona mna overthink? Wacha niwaambie. In fact, HIV imejaa in marriages. Mimi sijaolewa. I don't have a husband. Wengine huzaliwa nayo. So wengine, yani inapata mtu in different ways. Mnaona watu TikTok, kuna wenye wanapata walijiuza, kuna wenye wanapata hawakujiuza. Wachani kushinda mkiuliza mtu stori za HIV. Tena HIV iliumbiwa nani? HIV iliumbiwa wanadamu. It will infect human beings only. It will never infect animals or birds. Na HIV si mwisho wa maisha. Si kuna watu wako na cancer 2 years ashakufa. Nini mnashinda mkishtuliwa na vitu? Usishtuliwe na ukimwi, my dear. Kama hiyo ndio kazi unafanya, put God first. Nataka kama Cecilia. Mbona imekuwa HIV tena uturudi? Ah, unajua ni mtu anashinda akiinsist. Anashinda akiinsist HIV, HIV. Ah. Na lazima nisome comment. Tuendelee. Sasa mimi yule mbaba wangu venye tulikuwa kwa bafu, akafanya hiyo. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Tulikuwa tumeagree tunafanya hizo 4 times. Tulikuwa tumeagree tunafanya 4 times. One time ananifanyia, anafanyia huyu msichana. Another one anafanya, anafanyia huyu msichana. Another, yani hivyo mpaka zifike 4. Zikishafika 4, afanye nini? Ati watu wa HIV waende VCT, mnatuboa. Kuna mtu ameniuliza ulikuwa unajiuza wapi? Nairobi. I love your honest. King Safaris Kenya. Kwani ulichange jina? King Safaris, you are my big, big fan. Where are you watching me from? King Safaris. Na utuambie kama una deal na safaris. Ama. We, wacha niwaambie. Oh, US. Aki, wacha niwaambie, wacha nisifu tu you King Safaris. Aki you King Safaris, ni my guess ako US because most of my followers wanakuanga majuu. Yani he never judge me in any way. He's a man, I know. Lazima akuwe ni mwanaume. Hajawahi ni judge hata kidogo hivi. Watu wote wa US, they never judge me. They never, even ladies, they never. But kama Kenya kako na hapa sijui wapi. Anyway. Mpaka Brian ukamtag. Anaitwa King Safaris. Hata mimi niko US tunakula. Wewe maisha tamu, thank you. Pia mimi niko US. Si kila mtu aseme ako From my side, I see the people who I need. Albert wewe naye wacha hizo. Mathare kwa mtu ako na hapa Mathare, anashinda akisema ati ananitusi. Mtu ako US na akutusi. Haki mimi, hadi mimi, hata mimi niko US vile tunaongea. But on my side najuanga mtu mwenye ako Kenya na mtu mwenye ako US. That why you'll see me asking them, uko wapi? I usually ask them because I know where they are. From my side I know. Niko hapa US pia. Wenye wana hawatusi sisi tuko US. Yeah, ukiona mtu anitusi ako US, lakini hawakunitusi. Achana na wao. Wako Thika Road, place inaitwa Kenyatta Road. Haya, maisha tamu nimerudi. By the way, mnipee likes na mni gift. Kwanza watu wa US na wasifu waje na hata wani gifting. Tuko 12K follow, likes, tufike 20K. Haya, sasa mnasikia? Nimeshaona watu wa US wote. Sasa mshasikia? Mimi Wambu, hii nikaona we tuko kwa bafu. Tusipomalizana na huyu mwanaume bado anaendelea. Anaendelea like hiyo ya mwisho yenye alifanyia msichana na akanifanyia. Nikaona we huyu mtu tutashinda hapa. So wacha tufanye nini? Wacha tuoge haraka tutoke. So venye alinimwagia hivi, nilioga, nikamaliza haraka, tukavaa nguo, tukamwambia tulipe because the last time alinilipa half.
He was supposed to pay me full money, akanilipa half. So this time, unajua kitu nilifanya? Nilikaa tu hapo, akatulipa pesa yetu yote yenye alikuwa amesema anatulipa. Tukatoka hapo tukaishia na mado. Tukaenda tukaachania tao. Kufika tao, book your seat. Yeah, huyu dem ameingia hapa anaitwa Katoto Hodari, ni wa Hodari Homes, in case mtu ako na question about Hodari Homes. Yeah, pale mnauliza kesho naenda wapi, naenda na Hodari Homes. Yeah, I am a brand ambassador, sweetheart. Acha kunidharau. So mnasikia, mimi sasa nimetoka hapo nikaenda job tena. Tulikuwa tukitoka hapo ni kama Uber. Ukishamalizanga kudrop mtu, unafanyanga nini? Ukisha drop msee, unafungulianga ile app. So sisi, kwa hiyo kazi wakati tulikuwa tunafanya, by the time I did that job, wakati nilifanya hiyo kazi seriously, wakati nilifanya hiyo kazi nikiwa serious, ilikuwa November, December and October. October, November and December last year. Nilifanya hiyo kazi. Hey, mpaka ikaniita kazi. Yaani nilikuwa naichukulia kama kazi ya kawaida. Haya. Sasa mimi Wambo, na kuna jamaa ako London, anaitwa either London ama UK. Sijui kama ndiye amechange jina, anaitwa The King. The King, kama uko kwa hii live yangu niambie hi. Ako UK, ananga mambo, either UK ama London, sijui ni wapi. Unisalimie The King kama uko hapa. Wachani niwaambie. Nikafika tao. Kabla tufike tao tukawasha app zetu zikuwe on ndio tuitwe kazi. Yeah, so huwezi kaa sana. Ukishaandika uko tao ni hivyo. Sasa mimi na mbaba wangu, mimi na ule dem, si mtu aliwasha yake, yeye akaenda yake, yeye alipata yake na huko. Yeye ni mtu brown. Unajua wanawake wa brown wanapata kazi Kenya haraka, wanapatanga wanaume haraka. Lakini mtu mweusi kama mimi, London iko UK. Sijui sasa, sijuangi, but aliniambia sijui ako UK ama la. Mimi sikuelewa, sweetheart. Usinichukulie kwa ubaya, ni vile sijawahi toka Kenya. Sasa mnasikia? Mimi hapana. Kuna mtu nilimwambia uko London, nimeambia mtu uko London, akaniambia si London, niko UK. Kwa nini alisemanga hivyo? Sitaki, wacha tusiulize hiyo. Hizo swali watu wa America na watu wa US tunaongeaga nao asubuhi in my live 6:30. Watu wote, watu wenye wako majuu ama hata wako Dubai, Qatar, tunaongeaga nao asubuhi. So hii masaa ni ya story. Wacha niwaambie. Mimi nikaakisha ka app kangu. Kuakisha app yangu hivi, nikapata request. Kupata request, mbaba wangu ndio huyo. "Sasa uko wapi?" Nikamwambia niko tao. Akaniambia okay, because that time nimesha change location, nimeweka town. We, akaniambia okay, na unaweza nigoja? Nikamwambia naweza nikakugoja. Akaniambia wapi? Nikamwambia pale nilikuwa. Mimi nilikuwa napenda kukaa Lazarus. Ile, si Lazarus. Unajua ile Lazarus iko Chris, niko poa, Paul, Lady Faye, sawa. Kuna ile ya Moi Avenue, ile iko opposite Odeon, hiyo Kenya, hiyo Lazarus. I think inaitwa Sizzling. Hapana, inaitwa Lazarus. Ile iko opposite Odeon. Wachana na ile ingine sijui inakuanga KTDA. Nasema hii iko hapa. Ni kama nimeshasahau Nairobi sasa. Mimi Wambo, tufike, by the way, tufikeni 20K likes. Mbona hamnipeangi likes na wanapeanga story mzuri? Haya. Iko Tom Mboya. Oi, Eric, nimeshasahau Nairobi. Since January. Yeah, iko opposite Smoothers. Since January sijaienda Nairobi. Naendaga once, nachukua kitu narudi. We, mimi sasa nimeshafika tao, nimeshaketi, babangu ameniambia nimgoje town. Nikamwambia ni sawa. Sasa mimi nimekaa sina stress. Na tukiendelea bado, guys, you remember you have to invest with Hodari Homes. Wako na plot Malindi, Diani, Nyahururu, tunaenda kesho Nanyuki na places zingine. If you have a question, unaweza uliza Katoto Hodari, ni staff wa Hodari Homes. Na kesho nitakuwa live Nyahururu. Kesho nitakuwa live Nyahururu. Na watu wenye wamenunua plot wakipitia hii live yangu, like wamenitrust na wakaenda wakatrust Hodari. Thank you so much. Thank you so, so much. Thank you. Mtapata title deed zenyu watu wakiona live. Ndio huyo The King. The King amekuja sasa. Anaitwa The Dash of the Diamonds. Huyo ndio nilikuwa nauliza. Huyo sasa.
The King, hebu niambie uko London ama UK because hiyo jina inani confusing. Sasa mimi venye nimewasha ka app kangu na mbaba ameniambia nimgoje town. Mimi nikatulia pale nikaanza kukunywa chai pale, unakunywanga chai na mkate, na unakunywanga chai na kama niko London. Okay, yes. That is the guy I was looking for today. That is the guy I was looking for today. Haya. Mimi sasa app yangu baba ashakubali na mgoja tao. Mimi nikakaa pale na mgoja na mgoja na mgoja mpaka akakuja. Alikuwa ameniambia kuko traffic na anafanya Upper Hill. Alikuwa ameniambia ati mi nataka Diani. Melody, Katoto Hodari atakusaidia. Yes. Mimi Wambo nikamgoja nikamgoja mpaka akakuja. Kukuja alikuwa ameniambia one thing, kitu yenye ilinibamba, alikuwa ashaniambia, "I'm driving from Upper Hill to CBD and kuna ka traffic." The King, thank you. So nikamwambia ni sawa. So nikajua we, huyu ni mtu anajiweza. Nikasema at least Mungu, shida zangu at least zitapungua. Wacha niwaambie, sometimes sikuwa nafanya hizi vitu juu ya kutaka. I always repeat again. I was doing it because I am a single mom and I have to put food on the table. Yeah. I have to put food on the table every day. Hata saa hii. Hata saa hii natakikana chakula, natakikana vitu mingi kwa nyumba. And I'm just alone the way you see me. I'm alone like the way you see me. I'm alone. But natafuta mbaba sasa. Natafuta mbaba mzuri. Mwenye anataka mtu faithful. Hii life yangu nitapata mbaba, lakini si ya leo. Life moja nitapata mbaba mzuri. Mzuri kabisa. Lakini lazima akuwe majuu. Sitaki mwenye ako Kenya. Tutasumbuana. Anyway, Brian, hebu uliza the King aliendanga wapi? Wacha turudi sasa kwa story. Mimi mbaba wangu vile alifika, akanikuta hapo Lazarus. Akaingia, wacha tusitaje hiyo restaurant. Akanipata kwa restaurant, amevaa suti, anakaa vizuri. Tena, yani ako na mwili poa. Hii tukaongea, tukaongea. Hutaki kijana? Sitaki. Nataka mbaba. Nataka mtu tunakuja kuendelea na maisha from where I am. We, wacha niwaambie. Mimi sasa, babangu si nishamuona. Akaniambia mahali amepark gari. Nikamwambia ni sawa, unataka tuende wapi? Akaniambia hajui pahali tunaweza enda. Mi nikamwambia nitakuonyesha. There was a time niliserve hoteli fulani. Akaniambia ni sawa. I salute a baby girl. Thank you so much. Mimi sina, woi, aki sweetheart, mimi sina shida na watu wa Gulf. Woi, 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 aki sina shida. Woi, no, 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 no. We, mimi tukatoka hapo, tukaenda na mbaba wangu. Pole pole tu tukiongea, tukiongea, ni mtall kunishinda. Mpaka tukafika hiyo restaurant. Hiyo restaurant ni mzuri. Like that one hour unalipa kama 4K ama 3K. Me, I don't bother myself like kujua ni how much because I'm not the one paying. So yeye ndiye alienda reception, akaongea, akapatiana ID, ikaangaliwa nini na nini na nini. Unajua wanaume ndio wanaitishanga hizo vitu. Mimi nilikuwa nimevaa kanguo kafupi. By the way, kuna picha zangu nitaweka hapo. Wacha mtaona. Si leo lakini mtaona. Brian amenipiga picha sasa. Brian amenipiga picha. Hayuko kwa live yangu saa hii, sijamuona. UK meaning United Kingdom, London meaning. I don't understand those things, the King. Wacha niwaambie, tukaingia kwa room. Ule mbaba akatoa suti yake vizuri akaihang because hiyo room ni supu kabisa. Iko sawa. Hey, na mimi nikatoa zangu pole pole nikazikunja vizuri nikazieka hapo. Mi navaanga tunguo tunatoshana hivi. Niko mkubwa lakini si sana. Ni vile hamnionangi. At name of the app. See, that is Locanto. Si nashinda nikiwaambia app. Wacha niwaambie, akatoa nguo zake vizuri, kasuti kake akakahang, na mimi nikatoa. Unajua kitu kama hii nimevaa. Mnaona? I hope you guys are seeing. Hebu oneni. Yaani hamjafika 30K likes. Oneni. Mnaona vile navaanga, navaanga tu vitu tunatoshana hivyo. So nikakatoa nikakaweka. Nikatoa kaskirt, nikatoa kwa ndani nikaweka. Agi, thank you. Nikatoa tu vitu twangu tote nikatuweka hapo. Napenda earrings nikaweka hapo. We, mimi mbaba wangu sasa akakuja like tuanze. Yeye alikuwa na CD yake. Hakuwa mtu wa mambo mingi. Akavaa CD yake, hata hatukuoga.
Akavaa CD yake. Nini ilikuwa mzuri. Ni kama alikuwa ni mtu wa Western, but I didn't mind about the place. Hatukupata that much time ya kuulizana umetoka wapi nini. Lakini jina yake ilikuwa inakuja kama mtu mwenye ni wa Western. Mbaba tu ni mweusi vizuri, ni mrefu, ako na mwili poa, lakini miaka nayo si kama si 20s. Anaelekea ako above 40. Ameshatoa nguo zake, we mbaba wangu. Akakuja juu yangu. Si mimi nimelala tu hapo kwa bed, nimeface juu. Move zangu ni zile za mshosho. Acha mimi nijisemee zangu. Sijaambia mtu anisemee. At the end of the day bado nitapendwa. At the end of the day nitapendwa. Hata nijitusi kiasi gani. Si zime nini? Nakaa za mshosho by the way. But at the end of the day nitapendwa. Kupendwa nitapendwa na nitaleta mapenzi kwa TikTok. Niwaambie I'm now dating. We, wacheni niwaambie. Ule mbaba wangu. Unapendwa tayari. Woi, sijawahi pendwa. Why? Na nani? Nani anaweza nipenda na hizi story? Sir Steve, thank you. Uko fiti baby girl. Tukatoto hodari, kesho tutaonana. Ninajua siwezi pendwa. People will not love me because of my stories. They will never love me, but I don't mind. Wacha niwaambie. Ule mbaba akakuja juu yangu. Sasa mimi nimelala flat kabisa. Nimeweka tu mguu kando na hii mguu kando. Mbaba akakuja hapo mbele. Akaanza kufanya. Anaingiza tu pole pole, anatoa. Anaingiza, anatoa. Anaingiza, anatoa because hiyo nini yake ni kubwa na ni pana. Hamnipei likes. Hiyo nini yake ni pana kidogo. No, tunakupenda kwa amunipe, mimi najuanga siwezi date. Mbona until this time watu wenye wananikatianga wakuangi serious. I need a serious man. Mwenye naweza zalia, nataka kuzaa sasa. Na nitapeana story yake. Mimi sitaki hawa baba wenye wako na doo wananiambia wanataka kunikula. Unataka kunikula unifanyie nini, my dear? I want a man. I want a man. Sitaki kuolewa but I want a man. Mwanaume mwingine hapo anakuja ati juu ako na kazi kubwa kwa serikali ananiambia ati ananitaka ati niende nimpe. Na anakuja kwa Instagram na ana insist. Hata mtu si hata mtu anaambiaga dem, shika hizi 5,000 at least ukule lunch leo ama ununue maziwa ya mtoto. Unakujaje inbox kuniambia unanitaka na unaniambia unafanya kazi na government? Na ninaenda photo zako through naona uko na kazi mzuri. Lakini mbona usitumie hiyo? Hey. No, nilimwambia, why can't you just tell me like at least have this for your kid? Because me, if you treat my kid well, mapenzi ina flow yenyewe. Lota wa Mombasa. Thank you. Umepotelea wapi, my dear? Haki kuna watu mi umiss. But nanyamaza tu. Hiyo dem alikuanga live yangu kitambo. Sijui what happened. Haya, tumfollow. Tumfollow, tumfollow, tumfollow. Tumfollow huyo msichana. Mimi venye alikuja juu yangu, akaanza kuingiza. Mimi nikasema, oh my God. By the way, let me tell you one thing before tuendelee na hii story. Mambo, hello from Greece. Hello to. Mimi hao wanaume wote nimekutana na wao, nimewahi tamani ni date hao wanaume. Nimewahi tamani because I always meet watu wako na do. Na meet watu wanajiweza. Na meet mtu mwenye naona this man can anaweza tu ananiweza. Unaona? Lakini ni mimi sijui shida yangu inakuanga gani. I think I don't, sometimes I meet a serious person but sioni kama ako serious, so namlose. Sometimes mtu kama amekupata TikTok, they want to control your life. Watu wa Msa, thank you sweetheart. Unaona? Imagine chali anakupata TikTok, acha niwape emotion kidogo mnipe advice ndio tuendelee. Chali anakuja anakupata TikTok anakwambia amekutaka, unamwambia it's okay but I want to, like, tuanze urafiki. Me I don't want love now. Anakuja anaanza kukuambia nimeingia live yako. Mtu amekupata kwa live. Anaanza kukuambia sitaki uvae hizo nguo zenye unavaanga unaonyesha boobs. Namwambia umenipata hivyo. Sitaki utaje mtu fulani sana. Kwanza mtu anaitwa Brian. Unajua mimi natajanga Brian because Brian from day one Nimeishi kumwona kwa live yangu. Brian anakuanga moderator wangu. I trust that guy. Sasa mimi mbaba amekuja ati sasa juu ameanza kunikatia, anaanza kuniambia usitaje Brian kwa live yako. Unamtaja sana. Haya, mbaba anachoka. Anaona hajaweza. Ana hii. Ay, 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 I cannot be controlled. Hi. You cannot just come to my life now you start controlling it. Ati sasa umeingia, then ati umefanya video na mtu TikTok, you can do a video with a man because you're doing a challenge. The king, thank you. But someone is coming to tell you, like, don't do a challenge with a man. Anataka ufanye nini? This is the TikTok that I can do. Like for as we are talking, kuna watu watatu wamenitafuta niwafanyie advertisement. Those people, at least I'm sure nitapata rent, nitapata food, nitaweza kusave pesa ya kwenda Dubai. Naenda Dubai. Ile siku nitacheza game wiki mzima bila kutoka. Nitakuwa natafuta gift niende Dubai. Nikatembee. Sasa mtu anakuja ananiambia usiingie TikTok. Aje. Shadi, mambo. Shadi pia anakuanga nini wangu sana. Shadi, unakuanga wapi? Nataka kuuliza tu mtu hivyo. Si kwa ubaya. Haya, anataka anicontrol na amenipata na maisha yangu. You see, it is impossible. Mimi I want kana mami. Hello. Flank, niko poa. Eldoret. Okay, that's nice. Mimi napenda kaa napata mwanaume accept umenipata kwa TikTok na umenipata nikiwa na my life, umepata nikionyeshana kwangu, hata sasa naweza amka nionyeshe nyumba yangu. Umepata nikivaa vile navaanga, umenipata naweza, yani umepata vile naongea stori zangu. You just cope up with that life. Lakini mtu asinipimie maisha. Ai! Lakini Brian, usifeel vibaya. Don't feel bad. So, wacha tuendelee. Wacha tuendelee. Tuonie Blessed. Nyumba yangu nitaonyesha mpaka dunia isimame sasa. Thank you, thank you the king. Sasa mnasikia? Mimi nikasema, by the way, wacha tuulize, achani niulize the king kitu. The king, nikuulize swali. Hebu niambie kama kuna kitu niliona umepost kwa live kwa TikTok yako. Nilikuwa naenda TikTok ya watu wenye na follow, nikaona kitu ulikuwa unasema. Mimi nakutaka, unaweza date KDF. Ha, kuna kitu ulikuwa umepost that you need someone. Hebu tuelezee kidogo hapa. The king anaweza pata demu mzuri, lakini the king anataka demu mwenye ako mzuri. He is a very polite guy. Hebu endeni kwa nini ya the king. The king ako majuu, ako London, UK, wacha tuseme UK, lakini mimi sijasema muende mkamkule pesa, no. Alikuwa anasema anatafuta dem. Huyo the king. Hebu acha by the way amenipea gift, wacha tumpin. Wacha kwanza tu concentrate na hii story. Na wapea story ya mwisho. Huyu the king, I'm serious. Imagine anatafutanga dem. Hakuna mtu anaweza penda tu chali vizuri na true love. Na asikuwe na maneno mingi hata kama uko Kenya. The king, usijali. You will find someone. And then mumfollow muone live yake. Ati unaweza date KDF. Mimi yake sweetheart, me I can date any man. But that man must be responsible. The king ako UK. Mimi from there I don't know more about the king. The king ana namba yangu, mimi sina namba yake. Tuna meeting TikTok peke yake. Wachana na hiyo story. Mwenye ako interested amchatie. Amchatishie. Ako majuu. Hey. Anyway, wacha tuendelee. Tushatafutia the king mtu. Hiyo imeisha. For me the man must be responsible because one thing, umenipata nikiwa na maisha yangu, umenipata nikiishi maisha yangu. So pahali unakuja, tunaendelea na maisha. Umepata niko na kwangu. Hujanipata na shida yoyote hivi. Nilishaambia watu asubuhi, hakuna kitu ingine ya nyumba nanunua, like my house is full furnished. The only thing I don't have is a washing machine. Na hiyo ni mbaba, ni mwenye ataninunulia, mwenye atakuja kwa maisha yangu. So, for me if I date, I would want a man that is mature, A man that I'll find on mostly I'll find them on social media because that is where I am every day. Nitajua. Time ikifika, I'll see. Because I'm still not ready. I love the already. I love the king already. Mi sitaki soft life. Umenipata na soft life yangu already niko nayo. Acha niwapee story. The king, thank you. Wacheni niwaambie kitu.